Haya ni madini ya zebaki, madini yanayotajwa na wataalam kuwa yana athari kubwa ya kiafya kwa binadamu, lakini yamekuwa yakitumiwa na wachimbaji wadogo wa madini katika hatua ya upembuzi wa kuipata dhahabu. Hapa nipo katika mgodi wa madini wa Chikoa mkoani Dodoma, ambapo baadhi ya wachimbaji wa madini wanaeleza namna wanavyoathiriwa na zebaki, lakini wanakosa njia mbadala ya kutumia katika kufanya upembuzi wa dhahabu, hivyo inawalazimu kuendelea kuyatumia madini hayo na kuathirika.
Wakati mwingine unaweza kuwa na kidonda, hutaki kuigusa zebaki. Ukigusa zebaki inaenda inazama kwenye kidonda, na ikizama kwenye kidonda haitoki bila kuiwekea dawa ya kusababisha ifoke itoke. Unaweza kukatwa hata mkono.
Mimi natoka mdogo mara nakamatisha, yani kujifungia ndani tunachoma dhahabu, yani hadi sometimes nakohoa, lakini fresh sijaiona kwamba hapa naumwa labda sababu ya beki, hamna, sijaiona. Labda nikapime ndo labda waniambie kwamba kuna matatizo gani.
Kwa mfano mimi kwa kweli kipindi cha nyuma nilikuwa nikishika kijiko hivi kinasimama, yani kama nikifanya hivi kinasimama. Lakini kwa sasa hivi nikishika kijiko hivi utakuta kinacheza cheza. Kwa hiyo sasa nikaanza kujiuliza kwamba hii naona ni mojawapo ya athari ambayo nilikuwa kuitumia hii zebaki, unaona.
Tafiti zilizofanywa na ofisi ya makamu wa rais mazingira zinaonyesha kuwa uchenjuaji wa dhahabu hutumia takriban asilimia 80 ya zebaki yote, na jumla ya watu milioni 1.2 hutumia kemikali katika machimbo, kati ya hao asilimia 20 mpaka 30 wakiwa ni wanawake. Sekta ya madini ipo katika mikoa 13 kati ya jumla ya mikoa 26 nchini, ambapo matumizi ya zebaki ni kati ya tani 13.2 mpaka 24.4 kwa mwaka, huku asilimia 25 hadi 33 ya wachimbaji wakiwa tayari wameshaathirika na matumizi ya zebaki. Zebedayo Machunde ni meneja wa mgodi huu wa Chikoa. Hapa anatuambia tahadhari ambazo wanahakikisha kuwa zinachukuliwa wakati wa matumizi ya zebaki.
Kuna elimu ambayo huwa ipo tu, sawa, yani huwezi ukaikataa kwamba bana mercury iko hivi na hivi. Kwa hiyo wakati wa kuchoma unatakiwa uwe umekaa mbali, wakati wa kukamatisha unatakiwa umevaa viatu buti au gloves na zile gloves. Kwa hiyo kulikuwa na namna ya kujikinga.
Kwa upande wa pili wa serikali inakiri kuwa kumekuwa na ugumu wa kuzuia matumizi ya zebaki katika shughuli za madini. Hata hivyo, kumekuwa na jitihada za makusudi za kuhakikisha kuwa matumizi ya zebaki yanamalizika kupitia mipango ya kitaifa na mikataba ya kimataifa, kama anavyotueleza Dr. Andrew Komba, mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira.
Kwa hiyo sisi kama serikali tumeshachukua jitihada kubwa, tunafanya kazi ofisi ya makamu wa rais na vyombo mbalimbali, taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzihimiza, kuregulate, kusimamia uingizaji wa zebaki nchini ili na sisi tuweze kuokoa jamii yetu ya Tanzania.
Takwimu kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira zinaonyesha kuwa sekta ya wachimbaji wadogo wa dhahabu inatoa ajira za moja kwa moja kwa watu milioni 1.2 na ajira zisizo za moja kwa moja kwa watu milioni 7.2, sawa na asilimia 13 ya idadi ya watu nchini. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Ibrahim Chawe, Mlimani TV, elimu kwanza.